Watoto 8. Kwa hiyo lile banda litakapomaliza pale, tuna hakika watoto hao watazidi wa zaidi kupanda. Tunawaomba wanafunzi msome kwa amani. Mwalimu kaeleza hapa mna changamoto mbalimbali. Hizo changamoto bado si zenu. Someni hapa, ndo lilotuleta skuli ili tupasi, kwa sababu hawa 8 ni kidogo, tukipewa idadi ya wanafunzi ni wengi. Someni sana kwa bidii. Hakuna kitu kizuri kama kupata elimu. Msome sana, mujitahidi sana. Serikali zetu zinajitahidi kuwaletea mabuku, kuwaletea walimu wazuri, ili mpate nyinyi musome, muje muendeleze hii nchi yetu hapo mbele.
Wizara ya Elimu naisifu ni pamoja na walimu, haina ubaguzi. Ukiwa mlemavu mwalimu anakupokea, ikiwa ni mkorofi mwalimu anakusihi, kadiri utakapokuwa mweupe ukiwa mweusi. Walimu hongereni sana kwa hilo. Ni watoto wetu, unachokitoa wewe kitamfaa kila mtu, si kwa chama fulani. Hawa sio wanachama, hawa ni wanachama kwa wanafunzi, sio wanachama wa vyama vya siasa. Ni vyema kwa kila taasisi wenye uwezo uliona changamoto za maskuli tuwasaidie.
Za ilani ambayo hivi sasa chama chetu ndio kinachotawala, basi inafarijika sana. Kwa kweli tunampongeza Mama Samia kwa kusimama imara kutusaidia wanawake sekta mbalimbali tukaonekana. Vile vile nampongeza Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar Ndugu Hussein Ali Mwinyi kusimamia ilani vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali yake imara, kuhakikisha kwamba chama na serikali kipo pamoja.
Walikuwa ni wengi, na wewe ni mtu wa mwanzo ambaye umeitekeleza ile ahadi. Na hiyo orodha ya watu walioahidi tunayo. Kwa hiyo ni wengi mno wameahidi, lakini wameshindwa kutekeleza. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo.